Ni kama vile una tumisumari misumari hivi, sio tumisumari misumari, ni kama tuwayawaya, naona sababu nilikuwa naona akipigwa hivi, yani mpaka ule mjeledi unanata kwenye mgongo, anakivuta hivi, umeona, mpaka damu zinatoka, damu zinatoka. Li jamaa lina huruma hata kidogo, umeona. Sasa nikawa najiuliza, au hili jamaa ndio au ndio askari? Kwa akili nyingine tena nikasema kumbe hawa ni mateka, hawa sio abiria wa kawaida, hawa huenda labda wametekwa sehemu, labda wanapelekwa kule. Umeona?
Okay.
Nilivyomaliza kumpiga lile jamaa, na mimi sasa nilikuwa nimekaa nimeinama hivi, siongei, mimi sijafungwa chochote tu, niko vizuri. Basi jamaa likanisogelea, lilivyonisogelea jamaa likaniangalia, likaniangalia, limeshikilia ule mjeledi hivi, likaniangalia. Nikasema nataka kupigwa. Sasa mimi nimekosea nini? Unaona, kumbe na mimi sasa hivi ni mateka. Ikabidi sasa niwe mpole. Likaniangalia lile jamaa, likaniangalia. Sijui lilifikiria nini. Nikaona likaondoka. Ile limeondoka tu hivi pop, tukaona treni imesimama. Iliposimama ile treni, basi wakaanza kushushwa watu kwenye mabehewa sasa. Kwenye mabehewa watu wakaanza kushushwa. Wote wamefungwa mijeledi, naona wengine wamefungwa kamba humu kwenye shingo, wameona mwingine yuko mbele naye kafungwa kamba kwenye shingo, yani wameenda wameunganishwa hivi, wanaenda wanatangulizana hivi. Umeona haya, wengine wamefungwa minyororo miguuni. Kwa hiyo wanakuwa wanatembea, yani kama vile ulivyokuwa unaonaga watumwa walivyokuwaga wanateswa zamani, wanapitishwa na minyororo hadi humu, na wenyewe ndivyo walivyokuwa hivyo. Umeona, wanaenda wanajivuta. Lakini wale watu wote kufika kwenye yale mateso yote, sio kwamba hawaongei, wanaongea vizuri tu, ulimi ulikuwa ni vizuri tu.
Okay.
Umeona? As kushtukizia walivyoanza kushushwa, wakarundikwa wote pale sehemu moja, wakakalishwa.
Ndio.
Umeona?
Eh.
Mjomba, mazingira ambayo tuliofika kule sasa, yule mzee alikuwa anatuambia kwamba ndio nyumbani.
Mm.
Hii, mzee, nilifika kule mimi nikashangaa. Ni jiji, unaelewa jiji?
Aha.
Ni jiji mzee, ni jiji.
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 Eh.
Yaani treni zipo nzuri, majumba makubwa, magorofa.
Mm.
Yaani kila kitu unachokiona hapa duniani kiko kule.
Mm. Okay.
Kwa jinsi nilivyoona lile jiji Mwanza ikasome na jiji lake lilivyo Mwanza, siku haifanani
Mm. Kwa huko ni pazuri zaidi.
sana sana.
Mm.
Sasa kulikuwa na majumba mengi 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 makubwa.
Mm. Mm.
Wakafika pale wote wakakalishwa, ni ilikuwa ni sehemu kama vile liuwanja likubwa hivi, kama liuwanja la mpira.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani lile uwanja la mpira lenyewe yani pako safi kabisa, hamna nanili, hamna manyasi kwamba kuna manyasi manyasi, hapana, yani ni mchanga mchanga tu safi.
Eh.
Sasa tulivyofika pale kwenye ule uwanja tukashushwa.
Mm.
Ile kushushwa tukakalishwa chini wote, na mimi nikiwekwamo, nimo na mimi.
Aha. Eh.
Basi kale kamzizi ninako bado kamo wapi mfukoni.
Ah, unako. Okay.
Mzee alivyoniambia weka nako tu mfukoni, ako kamzizi ndio katakuwa ni tiketi ya mtu ambaye ukifika kule atakufanyaje, atakufahamu kwa urahisi.
Eh. Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi wakaja watu kama hao watano.
Watano. Eh.
Wale watu watano walivyofika pale, wakafika wakasimama karibu na mimi maeneo nilipokuwa nimekaa na wengine walipokuwa wamekaa.
Mm. Eh.
Wale watu wanaongea vizuri tu, lakini jinsi walivyo wana manywele mengi, manywele mengi sana na ndevu nyingi sana, umeona, na manguo wamevaa manguo yale mazito mazito, umeona.
Manywele ni mengi. Okay. Mm. Mm. Mm.
Wengine nikawa naona wanapanga, wengine wana visu. Alafu huo muda mwingine walikuwa ni watano, mmoja alikuwa ameshikilia panga lola ndefu ya hivi kubwa kabisa, ile jambia ile ambayo ni ya huku na huku yote ina makali.
Eh. Eh. Okay.
Umeona hayo mazingira tuliyofika.
Mm.
Asi mtu wa pili niliyemuona pale Alikuwa na kakisu kadogo kadogo tu, kakisu kadogo hivi karefurefu tu hivi.
Eh. Kadogo.
Vile ule mwingine alikuwa yeye ana kisinia, muone kama sinia sinia hivi, ambalo kwa ndani hapa lina kashimo kashimo kadogo, umeona.
Sinia.
Asi walivyofika pale, akafika akasimama, kushtukizia kauli moja inatokaje, nasema karibuni sana.
Mm. Mm. Eh.
Kushtukizia akataja huku ndiko nyumbani,
Mm.
kama mnapasikiaga Gamboshi ndiko huku.
Okay.
Nikasema moyoni, kumbe niko Gamboshi.
Ambako yule nani alisema ni nyumbani.
Yule mzee alisema kwamba ni nyumbani kwao, umeona, ila hakunifafanulia kwamba nyumbani kwao ni wapi au panaitwa ni wapi.
Eh. Eh. Eh.
Umeona, pale mzee ndio alifanyaje, alinificha.
Okay.
Labda aidha angenitamkia moja kwa moja ni sehemu fulani, labda ningelikuwa na ile hofu ya kufanyaje, ya kutokwendako.
Mm. Mm.
Na sababu nilikuwaga najua maeneo ya hayo majina ya hivyo, waga ni pabaya, waga ni pazito, unaona, waga kuna mateso makali, unaona.
Ah, sawa. Mm. Mm. Mm.
Ndio kufika baba, huku ndiko Gamboshi, sehemu ambayo ni ya kazi.
Aha. Eh.
Huku ni kufanya kazi tu, hakuna kuja kufanyaje kulala huku, hakuna vitanda, umeona, wala huku hakuna magodoro, umeona.
Okay. Mm. Mm.
Basi kushtukizia wakaanza kukatwa makundi.
Kukatwa makundi.
Tulivyokuwa tumekaa hivi kundi kubwa, jamaa akawa anasonta kukatia hapa, inukeni wote mrudi hivi, na kweli wakainuka.
Eh.
Sasa lakini huo huo muda yule kwenye lile grupu walipokuwa wenyewe, alikuwepo mwingine alikuwa na mjeledi mkubwa sana, ameushikilia hivi, yani haongei, hatabasamu, yani hata tabasamu tu kidogo hivi, na hakuangalia hata machoni, mweusi mrefu, muone limejaa mwili hivi, lina mapana.
Eh. Eh. Ah, mjeredi. Eh. Aha. Eh.
Basi mimi kwa kweli sasa blaza, nilikuwa nina hofu, nasema kumbe ndio haya niliyokuwa nayataka.
Mm.
Mateso yote niliyoyakimbia kule ndio nimefika tena kudumbukia humu.
Sasa mbona wewe ni muda mrefu sana ulikuwa unapitia sana matatizo, au ni wale uliopishana nao kwenye mambo ya hela ndo wanakupitisha huko bila wewe kujua ili upate tu shida?
Nilihisi vile, lakini kuhisi kwangu sikufahamu kama Laiza ndio bado ni mitihani yenyewe au ndio labda bado ni adhabu zenyewe, nilikuwa sifahamu.
Mm. Aha. Eh. Mm.
Kweli zote nilikuwa nahofia na kujiuliza, ila kujiuliza kwangu kote sipati jibu kamili.
Eh. Mm. Sawa.
Umenielewa?
Mm.
Kwa ninabaki tu na ile labda labda labda, na kufuatana na mimi tokea mwanzo vyote nilivyokuwa napitia na mambo mengine niliyokuwa napitia mbalimbali, na nikifika kwa mtu mara ananipa huyu hichi, na mara ananiambia tumie hiki, mara ananiambia nafanya hivi, mara nanyweshwa madamu, mara nakunywa maziwa, lakini yale yote sikujua, labda kweli ilikuwa tu ni kinywaji cha kawaida au kuna vitu nilivyokuwa nanyweshwa mle.
Mm. Eh. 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 Sawa.
Kwa hiyo na mimi nilikuja kujikuta nina kaujasiri fulani hivi, sio kakubwa, ila kale kaujasiri niko kwa nako ni kale kakuona tu kama kawaida, umeona.
Mm. Ah, kama kawaida. Eh.
Lakini ile hofu nilikuwa nayo kubwa sana moyoni, umeona.
Sawa. Mm.
Basi lakini kufuatana tayari na mimi nimeshaonekana tayari niko kwenye mateka ya wale watu.
Mm.
Kwa kweli nilibidi tu niwe nyamaze, nikakubali yote yatakayotokea, kama ndio nimekuja kufia huku basi basi, umeona.
Okay.
Basi tulivyoanza kukatwa yale makundi, likakatwa kundi la kwanza, likakatwa kundi la pili, yakakatwa makundi kama matano pale.
Mm. Eh. Mm.
Haya, kundi la kwanza likapelekwa, kulikuwa na nyumba moja hivi, watu wakaingizwa mle. Kundi la pili likapelekwa tena kuna nyumba moja hivi, ambapo hiyo nyumba sio nyumba kama nyumba, ni bonge ya go down likubwa likubwa.
Eh. Kikubwa. Mm.
Ina maana mle kwenye go down ndio kuna mambo mengi yanayofanyika sasa kwa kule.
Naona ni mambo mengi, ila ingawaji nilifika nikakaako kwa muda kadhaa, kuna baadhi ya mambo niliyoyaona na nitayaelezea.
Ah, sawa. Mm. Eh. Mm. Sawa.
Basi tulivyokuwa tunakatwa yale makundi, hawa wakapelekwa, hawa wakapelekwa, likafika lile kundi langu.
Mm. Kundi lako.
Lilivyofika lile kundi langu, lile kundi letu tukapelekwa, kulikuwa na go down tena lingine, tukapelekwa mle.
Mm. Eh.
Asi kushtukizia yule jamaa akawa anasema kundi la hawa, ambapo ndio kundi niliokuwemo mimi, kundi la hawa peleka mle kwenye ile go down kwanza, ende wakarekebishwe kwanza, tuna shida na ulimi zao hizo, ulimi zao hizo zinaonekana ni nzuri, bado mpya, hazijaharibika haribika.
Okay. Mm. Eh. Okay. Okay. Sawa.
Kundi la pili peleka kwenye go down, tuna shida nao na wenyewe hao, tunataka wafanye kazi sana na wenyewe wakate ulimi.
Mm. Eh.
Kundi la tatu peleka mle, hawa na wenyewe ni hivyo hivyo.
Aha.
Tukishamaliza kuwarekebisha ulimi zao zote, wakae sasa safi, ndio waone mazingira ya huku ni mazuri.
Mm.
Sasa nikawa najiuliza ulimi huu, ulimi huu, nikawa najiuliza ulimi, lakini akili nyingine tena nikaanza kujifikiria fikiria, nikaanza kusema hivi, lakini Gamboshi wanasema eti kwamba wanakatagwa ulimi au ndio tunataka kukatwa?
Eh. Mm. Mm.
Umeona?
Okay.
Yaani nilitamani kulia nikashindwa kulia, nilitamani hata kununa, kununa nashindwa, nani nikabaki tu niko tu katikati, sina jinsi ya kuongea na sina hata wa kuongea naye hata huyo hata mmoja, sababu wote waliokuwa pale wote walikuwa waongei.
Mm. Mmoja. Sawa.
Lakini cha ajabu, kitu kingine nilichofika kule tena mimi nikakiona
Eh. Mm.
ndani ya lile kundi ya wale watu waliokuwa wamekuja pale kutupokea sisi, kuna baadhi ya watu wengine nilikuwaga nawaona huku duniani,
Mm. Ndio. Ah, huku duniani.
huku kwetu.
Aha.
Nikawa nawashangaa, wananiangalia hivi, wananiona kabisa, wananishangaa na mimi nawashangaa, lakini kunishangaa kwao kwenyewe haniongeleshi, hana muda kabisa na mimi, yaani tena yuko serious serious kabisa, umeona.
Eh. Mm. Okay. Mm.
Na kuna mwingine ambaye nilikuwaga namuona kabisa huku kwetu, ndio alikuwa ameshikilia ule mjeredi ule, haongei, yuko kimya.
Eh. Okay.
Nikaanza kujiuliza, kumbe hawa waga wanakujaga huku.
Aha.
Nikaanza kujiuliza, kumbe tunahangaikaga na wengine hizi kazi wanazifanyaga za huku.
Aha.
Nikawa nasema huyu si ni fulani kabisa, nikawa nasema huyu ni fulani kabisa, huyu ni fulani, naona asi.
Eh. Mm. Mm.
Sikuongea, nikabaki tu kimya.
Haukuongea?
Nikawa sasa niko pale, akiniangalia hivi, naogopa, nainamisha tu macho hivi, nainama hivi, nakaa kimya hivi. Asi
Eh.
tulivyofikishwa mle kwenye godown sasa, lile mle mjomba, kwenye godown nimekutamo watu wengi sana, wengi ambao wale watu
Okay. Watu wengi. Mm.
kufika hivi nikakuta wale watu hawaongei,
Aha.
yani bali wenyewe wanabaki tu ni ile wameinama, wanatoka damu nyingi, wana majeraha mengi, umeona.
Eh. Aha.
Nikawa tunaingia mle kwa kuogopa, ile sasa tunataka kuingia tu hivi sasa, wale wakatolewa wote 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 wote, wakatolewa nje wote wale wote.
Mm. Wote. Mm.
Nikawa naona wanaambiwa wapeleke shambani, wapeleke wakafanye kazi shambani, wamekaa muda mrefu mno humu, naone hii sio sehemu ya kukaa, wapeleke.
Eh. Okay. Mm. Mm.
Mzee amekaribia kuja, mzee akawa lile kiongozi sasa liliokuwa linagawa makundi, nasema mzee amekaribia kuja, asije akaanza kukagua miradi yake, mimi nikaachishwa kazi hapa, wapeleke.
Eh. Okay, okay. Aha.
Nikawa nasema miradi, kwa hiyo kumbe sisi ni miradi, Sisi kumbe ni miradi. Sasa najiongelesha moyoni, sio kwamba naongea na mtu, umeona. Asi
Mm.
kumbe bana, yale mazingira sasa tulivyofika kule, Ina maana hao waliotolewa nje wakapelekwa shambani kulima, shambani kulima na mijeledi mikali napigwa, yani walikuwa wanapigwa.
Eh. Wanapelekwa? Wanapigwa. Mm.
Unaona mtu anapigwa mpaka analala hapo hapo hainuki, na akipigwa mpaka analala hapo hainuki, usifikiri kwamba hivi labda anaenda kuinuliwa hivi au kunyanyuliwa hapo, anaachwa hapo hapo.
Eh. Mm. Ah.
Yani anavyoachwa hapo hapo wanaendelea kufanya kazi.
Mm.
Umeona? Basi nikasema haya ndio maisha ya huku, ndio niliokuwa nayataka haya.
Mhm.
Basi niliyokuwa nayataka nimeyapata kweli, mpaka nikamkumbuka rafiki yangu niliyomwacha huku, nikasema kumbe rafiki yangu kweli bora hata ameacha kuja, labda na yeye angejionea.
Eh. Mm.
Umeona?
Mm.
Basi siku ya kwanza hiyo tulivyofika, tukakalishwa mle.
Mm.
Tulivyokalishwa mle, akawa anashikwa moja moja.
Mm.
Kulikuwa na lisahani likubwa hivi, liko kama lisinia ile likubwa, ambapo pale pale kwenye lisahani hilo kuna kisu, kuna panga, kuna mkuki, naona kuna wembe, yani kila kitu ambacho ni kitu ambacho ni kikali kiko kwenye lile lisahani.
Eh. Eh. Aha.
Yakaja majamaa tena mengine mawili ambayo sijui ndio yenye kazi hiyo ya kufanya hiyo kazi.
Eh. Mm.
Jamaa yangu niliona jamaa mmoja akakamatwa akafungwa kamba humu. Alipofungwa kamba humu, alipomaliza kufungwa kamba akafungwa tena na kamba za nyuma hivi, akaunganishwa na kwenye miguu huku.
Mm. Eh.
Basi kale kasinia kalikuwa tu ni kafupi tu kadogo ka hivi.
Eh.
Nikaona ile jamaa lingine likamshika hivi, likapanua mdomo.
Mm.
Lilipopanua mdomo, sasa mimi nashangaa, naangalia, napanua mdomo, hakuna anayeongea, kimya
Mm. Okay.
kimya.
Mm.
Alipopanua ule mdomo hivi, jamaa nikaona bana akavuta ulimi. Alipovuta ulimi, yule jamaa akawa kama anafanya akapigwa kibao kimoja,
Mm.
akadondoka mpaka chini, akainuliwa tena pale, akapigwa mijeredi, akaanza kupigwa mijeredi pale. Jamaa anafanya tu hivi, jamaa anafanya tu hivi, yule anagaragara, akapigwa mijeredi mingi mpaka yani mikono humu, damu tu kichwani.
Eh.
Alafu lile jamaa lilivyokuwa linapiga, aliangalia pa kupiga blaza.
Eh.
Yani ile mjeredi ukipita hata kwenye uso hapa, yeye hana muda, hata kwenye macho hana hata muda, hata apige kwenye shingo humu hana hata muda yule jamaa.
Aha. Ni popote. Mm. Mm.
Kichwani hapa wakapanua ule mdomo, wakavuta ule ulimi.
Eh.
Mjomba, kumbe bana ulimi huu ni mrefu sana.
Eh. Mm. Ni mrefu. Okay.
Yani unaona ulivyokomea hivi hivi hapa tu ni mrefu.
Mm.
Jamaa alivuta hivi, akavutama tena hivi kisu.
Mm.
Nikainama chini, nikainama chini, nikasema si kumbe ndivyo hivi.
Mm.
Wakakatwa, yani alianza kukatwa moja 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 moja.
Eh.
Sasa tukabakia watu kama sita ambao tulikuwa hatujafanyaje, hatujakatwa.
Kama sita. Eh.
Yani unavyokatwa ule walivyokuwa naona, yani wakiukata ule ulimi hivi kwa naona wanachukua kama madawa fulani hivi wanapitisha kwenye mdomo hivi,
Mm. Eh. Eh.
wanaupaka ule ulimi, yani ule ulimi unamwagika damu hivi, unamwagika damu hivi.
Ah, zinamwagika.
Yani jamaa akafanya tu hivi
Eh.
damu zinamwagika, damu zinamwagika. Jamaa anachukua kama vile maungaunga hivi wakamsigina.
Aha.
Yani kitendo cha kushika tu yale maunga, yani wakimwekea hivi tu, hata kama damu zinamwagika hivi, wakiweka tu hivi hivi, tayari damu zinakata hapo hapo, yani hapo hapo.
Eh. Mm. Zinakatika. Okay.
Kwa kweli sikujua wale jamaa wana dawa gani, dawa kali.
Sawa. Mm.
Anakimaliza anarushwa huko.
Mm.
Yani anapomaliza kurushwa huko, yanakuja tena mengine yanamchukua, yanaenda tena yanampeleka, sijui kulikuwa na kachumba kengine tena ndani ndani huko, yanaenda yanamuweka huko.
Eh.
Umeona? Hivyo hivyo kila anapokatwa, akimaliza anachukua ile madawa anasiginwa.
Okay.
Kulikuwa na kachumba sasa tena inakuja, yanakuja majamaa tena mengine yanamshika huku na huku, yanavuta, yanaenda yanampeleka huko tena ndani kwenye kachumba huko. Acha tulivyokuwa tumebaki watu wale sita,
Eh.
Jamaa kushtukizia anasemaje?
Mm.
Kwa kweli mkuu, watu ulioniletea leo mimi naona ni wazuri sana, ndimi zao ni nzuri, zinafaa kabisa hizi.
Mm. Okay. Mm.
Mengine akawa yanacheka, yanafurahi, naone.
Mm. Mhm.
Basi yule jamaa, wale watano ndio kwa nao mimi ni wa sita.
Eh.
Tukaambiwaje, nyinyi kaeni hapo kwanza, msubiri na nyinyi adhabu yenu, mwende mkafanye kazi.
Mm.
Sasa mimi huo muda sijajua, je, na mimi nakatwa?
Ah. Eh.
Je, atakaye nipokea labda ni nani?
Hujajua?
Sijajua.
Mm.
Huo muda jamaa yule mzee aliniambia kwamba ukifika kule kupitia na huo mzizi niliokupa itakuwa tu ni ishara kuna mtu mmoja atakuja afanyeje, akuchukue.
Mm. Mm. Eh.
Umeona?
Aha.
Basi tukakaa pale, tulivyokaa pale kidogo tukatolewa, tukawekwa pale nje.
Mm.
Sasa pale nje kulikuwa na watu wengi, yani wale watu ni wale watu, yani watu ni wengi, lakini wale watu wengi nilivyokuwa nawaona ni tabaka mbalimbali.
Eh.
Umeona
Aha.
brother, nilikuwa naona yani kama vile mtu kamaliza kufufuka hivi. Unaona wamekaa wana kundi lao kama hapo, yanaongea ongea tu, yanawaosha moto moto mkubwa, yanakula nyama tu, yanakuwa na sio kwamba wanaongea kama kuongea hivi.
Ah.
Mimi sasa huo muda unaona tu anafanya hivyo hivyo, yaani ni kama vile ulimi hawana.
Mm. Mm.
Umeona?
Ah, sawa.
Yaani nikahisi labda nao wameshakata ulimi, mbona hawaongei?
Okay.
Umeona? Asi kumbe
Mm.
ambacho mimi nilikuwa sasa sijakijua zaidi kufuatana na maisha ya kule.
Eh. Eh.
Tulivyokuwa tumetolewa pale nje, yakaja mami, yani tuseme kwamba ni yani mtu aliyekufa akafufuka hivi unamuelewa tu, na mtu ambaye aliyekufa labda akawekwa tu ndani akawa kama vile msukule, naye unamuelewa, unawajua.
Eh. Mm. Okay. Eh. Eh. Mm. Unawajua?
Sababu mtu aliyekufa kwanza, yani unakuwa unaona walivyokuwa wamekaa pale, yani kwa hata hizi ngozi zao hizi yani ni zingine zingine tu kabisa tofauti, alafu ni watu ambao hawaeleweki kabisa, sura hizi hazionekani, nywele nyingi sana, nyingi sana, nywele nyingi sana nyingi, yani unaweza ukasema mtu huyu ana rasi, lakini sio rasi, ni uchafu tu ambao yani ni uchafu kama uchafu.
Eh. Okay.
Mikono hii mirefu hivi, kucha hizi ndefu hivi, naona haya.
Eh.
Lile kundi ndio liona limekaa pale ni ya watu kama vile wale wafu. Alafu una kundi tena nikawa naangalia lingine liko kwa huku, ni kundi kama lile la watu ambao kama vile ambao ni misukule tu, unaona, na wenyewe wako kwenye kundi la maeneo kama hayo.
Eh. Okay.
Haya, na kundi tena jingine la wakina mama, na wenyewe ni hivyo hivyo. Wale wakina mama jinsi walivyokuwa, yani wakina mama wako uchi kabisa, uchi kabisa, lakini kwa kwao vile uchi kwa mbali unaweza ukasema labda wamevaa nguo.
Eh. Okay. Kwa mbali.
Ni kwa mbali, kama ukiwa mbali unaweza ukasema wamevaa nguo, ila ukishawasogelea karibu hivi unaona kabisa wako uchi, lakini ngozi zao hizi zimeshakuwa kama vile na magamba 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 hivi mpaka usoni humu magamba magamba hivi pote, alafu nakuwa na matongo matongo, yani matongo tongo yanakuwa yani yanakuja mpaka humu, yanatoa mate tu, yanaongea yani kama vile mamzimu fulani hivi, ambayo niliokuwa mimi nayashangaa kwa huo muda.
Eh. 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 Mm. Okay.
Basi hayo yote siku ya jaji sana, na mimi nina langu jambo moyoni niliokuwa nalitaka mimi. Umeona? Basi kidogo ukaja msukule mmoja ulivyo, kabla ya hapo huo msukule akaja jamaa mmoja, ni jamaa lingine tu lilivyokuja limevaa mkoti mkubwa sana, naone lilivyokuja limevaa ule mkoti mrefu mpaka humu, naone likaja likasimama mpaka pale tulipokuwa tumesimama sisi, tulipokuwa tumekalishwa.
Eh. Okay.
Naona tulipokuwa tumekalishwa pale, Likafika pale likasimama. Lilivyosimama nikashtukizia linaita General, njoo hapa. Akaja. Alipokuja wakaona wamesimama pale, wenyewe wanaongea vizuri tu sasa.
Vizuri kabisa.
Tofauti na wao wengine ambao misukule misukule sijui manini, anaona kama watu wamekufa, lakini naona wapo wapo tu. Umeona? Nenda kwenye lile bwao lile la watoto, kuna watoto wako mle wamezaliwa, watoto wamo sita, wakakamuliwa mafuta haraka sana.
Okay.
Bosi amekaribia kuja kuangalia miradi yake inaendeleaje.
Okay.
Sasa nikajiuliza, watoto wanakamuliwa mafuta. Akili nyingine ikaja, mafuta yanatoka kwa watoto. Yaani najifikiria, kasema au ndio mafuta aliyokuwa anatumia jamaa.
Unajiuliza.
Sababu jamaa si anasema yale mafuta, yule mzee alisema mafuta eti mpaka yanatoka huku. Nikasema hayo ndio mafuta. Tuko pale tumekaa, likaletwa jiko kubwa likawekwa kama pale nje pale.
Jiko.
Jiko kubwa kabisa likawekwa kama pale nje. Sasa kumbe haya mamisukule, umeona?
Eh.
Kuna inafikaga kipindi wanayachanganya ya kiume na ya kike yanakuwa pamoja yote kwenye bwawa hilo moja.
Moja.
Kwa hiyo akishachanganywa yote, si lazima yanakuwa yanashiriki ile tendo la ndoa.
Ah, okay.
Umeona? Sababu uwezo nao yanayo, usifikiri kwamba yashiriki. Umeona?
Sawa.
Kushiriki yanashiriki kabisa, ila ni yanapewa, yanakuwa kama vile na nguvu fulani hivi ambazo ni za huko.
Ah, sawa.
Umeona? Ila sema kwamba yenyewe yamenyang'anywa, kama yamenyang'anywa uelewa fulani hivi wa kujitambua na wa kawaida tu kujielewa chochote hicho wanachokifanya, yani hawajui chochote kile.
Wa kawaida ule. Okay.
Ina maana hata kama ni mwanamke ambaye ni msukule, hata kama akishamaliza kujifungua, masuala ya mtoto hajui tena huo muda.
Eh. Ah, okay.
Yaani ni kama vile bora hata mnyama anavyozaa mnyama hivi, unaona tena anamaliza kuzaa anaanza tena hata kumlambalamba yule mtoto wake yule.
Eh.
Lakini sasa lenyewe kimaliza kujifungua tu hivi, hapo hapo tu unaona linaondoka, liko huko hadi na hata muda. Kwa hiyo wanakuwa wanapita wanawakusanya, wanakusanya vile vitoto vinakusanywa, vinakusanywa, vinakusanywa.
Okay.
Na usifikiri kwamba hivi vile vitoto vinavyozaliwa kule kwamba eti kwamba ndio kwamba hivi na vyenyewe tayari vimeshafanyaje, vimeshabadilishwa live macho yangu hivi, sawa. Vitoto vile vilivyokuwa vinazaliwa kule ni vitoto kabisa asili asili kabisa, sio kwamba vinazaliwa sijui labda sijui mijusi sijui nini kama wengi wanavyosemaga, hapana.
Asili kabisa. Eh.
Ila sasa vikishazaliwa vile vitoto havitakiwi vile vitoto kufanyaje, kukaa kule vikawa vingi, sababu vitoto vile ndio kazi ya kufanyaje, ya kusaga mafuta.
Ah. Ah, hivyo vitoto.
Yani vile vitoto vikishazaliwa kinachukuliwa vinaenda vinatunzwa sehemu. Vikishatunzwa sehemu, yani vinawekwa tu kwenye libwawa lipo libwawa likuwepo libwawa limoja likubwa.
Eh.
Kwa hiyo vinafika vinakuwa vinawekwa mle. Sasa hata kalie, hata kafe, hata kakauke, yani wenyewe ni kama vile wanaweka mahindi store.
Ah, okay.
Umenielewa? Ni kama vile unanunua mahindi unaweka store. Kwa hiyo ukishaweka store una muda, kwa hiyo vinafungiwa mle hata ndani zaidi ya wiki.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo vikishafungiwa mle vinakuwa na idadi, wanakuwa na idadi yao kabisa. Hapa sasa hivi tumefikisha kadhaa. Kwa hiyo kishafikisha kadhaa, tayari wanapiga kabisa hesabu ya kwamba hapa haya mafuta yatakayotoka kwenye hawa itakuwa ni kiasi fulani. Umenielewa hapo? Kwa hiyo kishatoka ile kiasi fulani, ndio yanaanza kufanyaje sasa? Kusambazwa kwa watu waliokuwa wametoa oda mapema na kwa watu ambao wanahitajika kufanyaje kuyapata yale mafuta kwa muda. Umeona?
Sawa.
Na kwa watu ambao wanaoyahitaji yale mafuta kwa wakati huo huo.
Okay. Sawa.
Lakini sasa yakishamaliza kunanili hivyo, wakishamaliza kuyatengeneza yale mafuta, ndio sasa mpaka mkubwa wao aje ndio atoe amri.
Okay.
Sasa ngoja nirudi hapa nyuma kidogo, jinsi wanavyotengeneza sasa yale mafuta.
Eh.
Lile jiko lile lilivyoletwa pale lilikuwa lina moto mkubwa sana. Umeona? Kwa vile vitoto vilikuwa vinatolewa mle, vinatupwa juu ya jiko pale, vinatupwa juu ya jiko pale. Vingine unaona ni vizima vinafanya hivi hivi hivi, vinakauka hapo hapo, vinafanya hivi hivi. Basi vikisharundikwa pale vyote, ndipo lingine lipo lijamaa limesimama hivi, linene, lirefu, lina manywele mengi. Yaani unaliogopa ndugu yangu, yaani ukiliangalia kuna mamtu mengine unaliangalia tu hivi ni mara moja, unarudisha macho hivi. Lile ndio kazi yake kubwa ya kuwa linavigeuza geuza hivi pale kwenye jiko, yaani visikauke sana au visiungue sana. Kwa hivyo kisha nakuwa nazigeuza geuza hivi, na vigeuza, nakuwa nageuza hivyo hivyo. Yaani kama vile jamaa yangu unachoma samaki kwenye nanili, kwenye waya. Kwa hiyo waya si lazima samaki utakuwa nayo karibu karibu.
Ndio.
Unakuwa unaigeuza isiungue sana hivyo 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 hivyo. Ndivyo tukawa tunaona vinageuzwa vile vitoto. Naona vilivyomaliza kugeuzwa geuzwa vizuri, vinaachwa vinakauka vizuri. Vikishamaliza kukauka vizuri vile vitoto, sawa, vinamaliza vinawekwa sehemu, yani mpaka vikauke vizuri, ule utumbo wa ndani na ule ubichi wa ndani yote, nyama nyama zote za ndani zote zikauke vizuri. Vikishamalizwa hapo, ndio nikawa naona vinatolewa vinawekwa sehemu, vinatolewa vinawekwa sehemu. Tena kulikuwa na limeza likubwa, naone walivyomaliza kutenda kumaliza kutengeneza lile limeza kwa wanaviweka kwenye lile limeza ili kusudi vifanyeje, vipoe, vitoke kwenye ule umoto ule, viwe vya baridi kiasi.
Okay.
Sijakaa sawa hapo hapo, nikaona jamaa limekuja limebeba kinu kikubwa sana.
Kinu kikubwa.
Kinu hichi cha kutwangia udaga kikubwa sana, limebeba begani hivi. Umeona?
Okay.
Lingine limekuja limebeba mwichi, ule mwichi. Babu usifidi ni kaa mwichi, limwichi likubwa, yametangulizana hivi, yanakuja yakafika mpaka pale kwenye ile meza, yakashusha hapo.
Ni kubwa.
Yalipomaliza kushusha hapo, basi kidogo akaja tena mama mmoja hivi. Yule mama alikuwa ni mtu wa kawaida tu kabisa, sio kwamba labda ameshafanywa fanywa hivi wala labda sijui hapana. Yaani yuko vizuri tu kabisa, tena anaongea vizuri tu Kiswahili kabisa, umenielewa?
Mm. Ndio.
Basi akaja yule mama anali nini, alikuwa ni kama vile lindoo, ila lindoo sio lindoo, ni kama unaona yale madebe yale ya zamani, yale madebe yale yalikuwa yanakuja na mafuta zamani, yale madebe yale ya nanili kama ya chuma chuma fulani, kafika likawekwa pembeni.
Ya chuma chuma fulani. Mm.
Sasa blaza, nikaanza kuona pale vinachukuliwa vile vitoto kama ni vitano kama ni sita, vinadumbukizwa wapi?
Mm. Eh.
Mle kwenye likinu.
Mm.
Basi vikishadumbukizwa hivi, lile jamaa unaona linanyanyua sasa kinu, ule mwichi linakuwa linatwanga, linakuwa linatwanga mle kwenye kinu mle, likawa linatwanga kwenye kinu mle, linatwanga linatwanga.
Mm. Okay.
Ina maana vikishamaliza vikalainika sasa, naona vikishamaliza kulainika mle, vinachukuliwa sasa, vinachotwa kama na kijiko hivi, sababu tayari vimeshakuwa ma laini laini sasa, laini laini, vinatolewa mle, unaona jamaa linakokota hivi,
Mm. Eh. Mm. Mm. Eh. Mm.